Wanaendeleaje? Godi vipi?
Shwari, niambie.
Amani ipo kweli?
Oya, sikia. Sikia.
Shairi la kimya kimya.
La kimya kimya. Nasikia giza limetanda, kwani huko kuna nini?
Naam.
Ao Petro ni Rwanda
Todi Luanda wamemfanya nini?
nini?
Jirani yetu kazalilika hapa hapa Benjamini.
Benjamini kama uwapendi tuwazo.
Unapendi makolo tuwang'ong'e kidogo.
Taratibu akija
Yanga kichwa hapo.
Cheki kitu nyuma huko.
kundi la kifo, kundi la kifo, kundi la kifo, kundi la kifo.
Wako kundi eti
Goli. Kwani kuna msiba, mbona kimya?
Mbona kimya?
kameramani angalia kule, kameramani angalia kule, kameramani
Eh?
Kimya kimya, angalia kimya kimya, kimya.
wanatoka kimya kimya kama hii ni huzuni tiriri tuwe maswale kekundu kekundu, hawa wamefungwa,
Maswele Maswele kundu wamefungwa, wamefungwa
Na yule mwovu, na yule
wamefungwa
wamefungwa.
mwovu.
wamekasirika. Eh bana, huu ndio mpira sasa.
Tuongelee mpira, tuongelee mpira.
Tukiwa tunaongelea mpira, sisi tumekuja uwanjani hapa, tumekuja kuangalia burudani, lakini usalama umepungua kidogo kwa sababu ya mazingira ya watu wamenuna. Kwa hiyo tumeangalia, tumetoka Zanzibar, tumemaliza mechi, tumekuja tumewaangalia ndugu zetu, lakini hali yao sio nzuri, na inavyosemekana, sijui ni kweli, Azam kafungwa 2, Simba kafungwa 1, Singida kafungwa 2, timu tatu zimekula goli 5. Ni Yanga tu ndo kaokoa taifa, timu ya wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nchi iko mikononi usalama kwa wanayanga. Madunduka tayari washatuzalilisha. Interview nzuri tutafanya kesho, ila kwa leo hapa ni wachambuzi. Leo Maema, kocha huyu, kocha wa Simba takataka, mimi nakwambia kocha, angalia, kamtoa eti kamtoa yule nani yule mtoto wa mguu kushoto yule, kamtoa Morris, kamwingiza Chasambi.
Morris nauliza Chasambi. Hana mechi hata moja.
Nilikuwa najua sisi mmoja anakosa, wao timu nzima wanakosa kosa.
Kisugu anakimbia, Kisugu anatoroka, yule anakimbia Kisugu.
Sasa tuwaulize wachambuzi.
Leo Maema vipi Messi hapa?
Maana walisema katika zile timu nne za Tanzania Yanga ndio liko kwenye kundi gumu zaidi.
Gumu tubadilishane ni
Hebu tukawaulize, tubadilishane?
mimi ninaomba serikali au niiombe kafu kama inawezekana, Yanga awe anacheza mechi kwenye makundi yote. Mechi ya kundi la Simba awe anacheza Yanga. Mechi sisi tuna kikosi kikubwa, tuna uwezo wa kuwasaidia hawa ndugu zetu, nchi isiaibike.
Maana kikosi kikubwa.
Kikubwa tu hizi jezi zao za kubandika bandua. Jezi bandika bandua.
Bandika bandua
Majezi yani kwa sijaona niko Zanzibar. Huku Dar es Salaam nimerudi. Hayanunuliki majezi yao.
Hao unajua wanachekesha.
Bwana huyu ndio aliyekaa hadi ukuku.
Jezi waliozindua tofauti
Wewe njoo wewe bata. Mgeuzi yule aliyekaa hadi yule ya makava yule na ndala zake aliyekaa hadi ya makava. Anaogopa kuongea.
na protector.
Mata. Bwana. Oya. Kevo msema wewe. Mimi nashindwa.
wewe bwana.
Simba shia kufungwa na akafanikiwa kufuzu kwenda hatua robo finali.
Hiyo kundi lao la ovyo ovyo.
Hovyo hovyo kaka.
Jana nimeona wale wengine wametoa sare, Simba ndo wa mwisho.
Dude kubwa limetoka.
Simba wa mwisho. Simba wa mwisho. Kwenye kundi lao wako chini.
Kaka, wachambuzi wanasema Yanga yuko kwenye kundi gumu peke yake. Ndo kashinda.
Huyu bado hajacheza na Mwarabu, kucheza na Mwarabu.
Na nasikia hapo kaka.
Sikiliza, sikiliza hapa hapa masema haya, au sio?
Kimya kimya, lakini usitoe sauti.
Kimya kimya, au sio?
Wanapita huku.
Mbona kiza kimetanda vilio twende.
Mwangalie yule, mwangalie yule.
Mbona kiza kimetanda vilio vinasikika, kuna mtu amekandwa leo amezalilika.
Haya. Haya.
Huyo Petro di Luanda, kwa nini ni kimefanyika?
Haya.
Mina ombeni majibu, kundi lao kuna nini?
Kundi lao ni kundi kamkumbe, makolo wanajinyea.
Lo piga hata beti moja
Hapana, imba shairi la kispika.
Lakini
Wametukimbia, wametukimbia.
Watakuwa mwananchi, njoo huku.
juu huku, penya hapo, penya.
Pinya, pinya hapo, pinya hapo, pinya hapo, watakuwa, watakuwa.
Juu juu.
Tulia hapo, jifiche.
Tulia hapo.
Wababe sana.
Pengine namna ambavyo wataenda na ukiangalia kwa fomu yao, mchezo wa kwanza nadhani kwenye tarehe 20 na kitu watacheza pale New Amaan.
Of course najaribu kutazama mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni intensity nyingine. Ushindani wa FAR Rabat sio ushindani wa KMC. Ushindani wa JKT Tanzania sio ushindani wa Petro de Luanda. Maana yake nini? Wachezaji wanapaswa kurekebisha makosa yao. Wachezaji wanapaswa kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Moja kati ya msiba ambao nauona katika timu zetu zote nne msimu huu.
Msiba?
Moja kati ya msiba naouona katika timu zetu zote msimu huu, michuano ya kimataifa, kama zisiporekebisha changamoto ya kutumia nafasi, ni msiba mzito sana. Ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Kwa sababu Ndio maana nasema
Robo manake. kama hawatarekebisha nazungumza.
Kama hawatojirekebisha hali itakuwa mbaya kwao, kwa sababu ukiifuatilia Yanga imepoteza nafasi nyingi sana za magoli. Ukiifuatilia Simba imepoteza nafasi nyingi sana za magoli. Ukiifuatilia Azam, Singida, bado unakuja kuona makosa ya kushindwa kutumia nafasi ni mengi sana. Sasa unapokwenda kukutana na intensity ya group stage, maana yake unapaswa kuwa na umakini sana. Goli moja ama ushindi wa goli moja ni muhimu sana kuliko kupoteza. Kwa sababu huku tunasaka alama 9 au 19. Baada hapo umeenda hatua inayofuata. Sasa ukifeli, nini kinafuata? Wasalimie umeshatoa makundi. Maana yake wanapaswa kujirekebisha zaidi. Yale makosa ambayo tulikuwa tunayaona ya mastreka kushindwa kutumia nafasi 4 unapata moja. She, haiwezekani. Lazima uwe na ubora wa kuweza kushinikiza mashambulizi upate magoli. So anakosa magoli, Mpanzu anakosa magoli, Kibu anakosa magoli, Boyeli anakosa magoli, sisi kina Chama anakosa. She, hii itakuwa mbaya sana. Sana wanapaswa kurekebisha makosa, kwa sababu tusipoyasema haya, wote watakuwa wanataka mtu akutaka sifa tu kila siku. Lazima tukwambie ule ukweli. Maana sifa ya mshambuliaji ni kuweza kutumia nafasi na kuweza kuscore. Sasa kama ufungi tusiseme. Kwani kule kanisani kufanya maombi haiwezekani. Lazima utumie nafasi ambazo anakwenda kuzitengeneza. Finish. Uwezi wasalimia na watakunyoa. Wameondoka watu wengi tu. Si ndio? Sasa maana yake nini? Msimu huu natoa rai kwa vilabu vyote vinapaswa kutumia nafasi katika mechi zao, lakini vinginevyo sijui tutaweka wapi sura zetu. Yes.
Tunaweza tukawa tumeingia wengi lakini tukawa ndo mwaka kutia aibu.
Rekodi ya kuingiza timu 4 hatua ya makundi tukaitendee haki kwa timu zote. Kumbuka hapa timu zetu zinawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Hii sio ligi kuu. Zikapambane kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Finish.
Shukrani.
Mimi naondoka.
Haya, kila la heri.
Wasalimie.